Bwana, unastuka? Wewe si umenituma wewe? Sasa ndo nimerudi. Ndugu zangu, hapa nimekuteni, au sio bwana? Kukuteni tusaidiane mawazo ya busara au ya kizee. Na nyie kidogo wengine mmenipita makamu kama mzee, na wewe bwana umenipita kidogo, si ndio bwana?
Ndio.
Hapa kuna tukio alilofanya huyu bwana. Eh bwana, ameenda sehemu sio. Unaona bwana? Kafanya tatizo gumu gumu gumu. Huyu bwana amekwenda sehemu ya bwana Senga kumwibia. Unaona bwana?
Mhm.
Na kumwibia sio lingine, nyumbani.
Mtume.
Ye.
Sasa ndugu zangu, nimekuteni tutafakari nyinyi na mimi au na sisi wote tukakaa. Huyu bwana mimi ujumbe nishafikisha kwenu, nimekuiteni ili tusaidiane. Mara swala ishakuwa kubwa. Huyu bwana Senga unamjua akili zake. Unaona? Kwa hiyo bwana alinituma kwenda kwa bwana Senga ili nimweke sawa ili apate kulipa. Unaona? Kulipa. Bwana Senga anasema mimi siwezi kulipwa kitu kama hicho. Mimi nimemsamehe. Kweli mtu anaweza kasamehe hivyo? Huyu bwana ndio akabidi anitume nimuone bwana Senga. Na bwana Senga maswala yake anasema mimi kama kaiba jogoo na mimi nikaibe jogoo. Kama ng'ombe na mimi nikaibe ng'ombe. Hapa hakuna malipo ya hela wala nini. Kwa hiyo ndio maana kakuteni ndugu zangu, nyie wakubwa vile vile tukae pamoja tuli sakate likambumbu itakuwa vipi? Ili bwana tumuite bwana Senga. Wazee zangu ananijibu anasema kama kala kuku wake naye ale kuku wake, kama kachukala ng'ombe wake naye ale ng'ombe wake.
Ye, bagosha. Kwa maana hiyo ale yakunsolonke.
Ndio.
Ah, yaya. Tuze tukasolaga mang'ombe. Ya, ye, bagosha. Ah, ya.
Hiyo ndio ujumbe ulionipa.
Ah.
Ati babu. Hayo unaongelea ni ya kweli?
Ah, ni jambo kwa kweli. Hii itakuwa nimesaidiwa na shetani kwa sababu mimi kumfanyia ubaya nashangaa. Yaani nitakuwa ibilisi. Sasa
Sasa wasemaje shetani tena wakati wewe swaiba yako ndugu yangu bwana.
Ah, yaya.
Huo mtihani watu wangu, huo mtihani ndugu yangu natupa sasa.
si ndo nashangaa hapo.
Sasa shetani huyo katokea wapi?
Wewe ndo kanitoa mimi kijijini mpaka nikaja huku. Nashangaa tayari kutokea shetani, yani amenivamia, amenipotezea mipango yangu, akanishawishi ya ku
Sasa hapo usilie bwana. Ukilia haifanyiki kitu chochote ndugu yangu, ili ushalikoroga ulinywe.
eh?
Mke wa mtu babu dhambi. Mke wa mtu sumu ndugu yangu. Sasa umetulia si mtihani. Huu mtihani watu wa siku. Sasa tutamwingiliaje yule mtu?
Sasa unavolia wewe unamwingiliaje mtu huyu?
Tutamwingiliaje yule mtu sisi sasa?
Eh.
Na yeye anataka na yeye kama ulimwibia ng'ombe, ng'ombe wake nayo hivyo hivyo.
Kaka, nisaidie kaka zangu.
Toa ruhusa, toa ruhusa.
Baba jamani.
Toa ruhusa.
Majirani zangu jamani.
Toa ruhusa.
Eh?
Ehe.
Naomba mnisaidie.
Tunakusaidia vipi?
Ehe, si unatoa ruhusa tu nani tu
Toa ruhusa.
Yaani achukue na yeye, yani na yeye.
Eh.
Cha mtu sumu, cha mtu sumu ndugu yangu.
Yaani na yeye.
Nyinyi ujana unawadanganya ujana babu.
Hakuchukui wewe, anachukua mzigo wako kule
Ujana unadanganya.
Eh?
nyumbani.
Wewe
Eh?
Hakuchukui wewe.
uchukuliwe wewe. Mkeo yule kama ulivyomwibia kuku wake na yeye kuku wako naye achukuliwe.
Yeye.
Ina maana na yeye shetani kama mimi.
Fumba macho. Fumba macho.
Ah, ina maana na yeye shetani kama mimi kwa sababu yeye anataka sana kanisani.
Fumba macho.
Nitakuwa yeye kama anataka sana kanisani. Kama anataka kanisani kwa haki, kwa kweli. Na yeye kwani mwabudu na anaabudu, na yeye muumini wa kweli ananifuata mimi.
Wapi?
Sasa tumekuja kuhubiri hapa.
Wenzake ibilisi ndio kanikamata.
Babu
Ila
Hapa kuna hubiri hapa.
hatukuhubiri hapa.
Hukuyajua
Ukwajua leo. Wapi?
Wewe ulikopo juu.
makusudi.
Wapi ndugu yangu?
Wewe una aibu na nyata rafiki yangu unakwenda rafiki yako unasema kakuleta hapa mjini.
Hapo swaiba yako, hapo swaiba yako.
Anibadilishie adhabu.
Ah!
Adhabu gani?
Haki bin haki, haki bin haki.
Wewe unatakaje?
Sawa kwa sawa.
Wewe unataka adhabu gani?
Haki bin haki.
Niko tayari aseme bei yake.
Nini? Hataki hela mwenzio, hataki hela ya ng'ombe. Kama unavyoona uchungu wewe na mwenzie hivyo hivyo.
Na yeye mwenzio hivyo hivyo.
Jamani, mwogopeni Mungu jamani.
Mbona wewe kumuogopa?
Mungu namjua leo. Wewe Mungu namjua leo Mungu.
Wewe si unasema shetani wewe?
Mwogopeni Mungu.
Mungu namjua leo. Eh?
Oh.
Mungu namjua leo.
Hiyo haiwezekani bwana.
Sasa ngoja kwanza.
Kwanza nyamaza tufanye maswala hapa.
Hebu nyamaza kwanza. Kwanza nyamaza kwanza. Taratibu, huo mchozi utalia mpaka kikombe kijae.
Eh. Wewe unamjua sasa yule?
Wazee wenzangu, sasa tutafakari.
Hey.
Kutafakuri sisi wenyewe hapa si vizuri. Babu, umetugea mtihani. Hili swala nilifikishe kwa mzee mwenzangu ili tufanyeje? Mzee Masanja. Sasa bwana mimi nakupa tufanyeje mzee Masanja?
Sema. Sasa hapa cha kufanya ndugu yangu ni kwamba mimi kwa maoni yangu huyu bwana ameshakiri kwamba amefanya, na alisema kwamba shetani tu kalimwingia, lakini sio shetani, hayo ni makusudi, amezoea.
Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa mila na desturi na jadi za wazee, itabidi sasa huyu tumemsikiliza yule bwana Senga ana hasira sana, anaweza kukutana naye huyu hata mapanga anampiga. Kwa hiyo sisi tulikuwa na mimi kwa maoni yangu nataka tumshirikishe Senga
Tumsikilize naye.
kwa sababu hatuwezi kumaliza sisi tu hili swala mpaka na bwana Senga awepo, tumshirikishe.
Kwa sababu ndio mhusika, ndio wenye mali.
Yeye ndio muhusika, ndio mwenye mali. Sasa bwana, haya maswala tunakuruhusu kwanza wewe utupishe ili mimi nimpigie bwana Senga tuje tufanyeje, tuyazungumzie, kwa sababu naye tumsikiliza anasemaje.
Weke sawa. Sawa.
Wewe nenda.
Mnaiba vya watu.
Unajinyosha.
Nyosha vya watu.
Utanyoshwa kweli.
Hivyo hivyo. Huu ni mtihani, unajua huu. Mtihani mkubwa sana huu bwana.
Yule aseme
Eh?
Lakini mimi nadhani yataisha.
yake wewe.
Yataisha tu bwana, si binadamu.
Jamani, habari sasa
Karibu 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 bwana.
Oh, karibu, karibu
hizi bwana.
Karibu.
kijana, karibu kijana.
Asante sana.
Karibu.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu sana kijana.
Karibu kiti.
Asante.
Za huko.
Salama. Habari za majukumu.
Ah, ndo kama hivyo.
Habari za huko kwenu?
Salama.
Mnaendeleaje?
Tunashukuru, nikaona simu nikucheki, he. Mzee Masanja, he, ngoja nikimbie mara moja.
Jambo la kawaida mzee wangu.
Kumbe mko kabineti yote.
Usijali.
Eh.
Nikaona ngoja niwase.
Uje kwenye wengi akaparibiki kitu.
Ndio.
Bwana Dini.
Naam.
Bwana yale mashtaka ya huyu bwana Pembe. Sasa muhusika tuliokuwa tunamsubiri mwenye maamuzi bwana Senga, tumsikilize anasemaje, kwa sababu sisi tumejadili kimila na desturi, tukawa tumekubaliana kwamba tumshauri yaishe.
Eh.
Sasa wewe mwambie bwana.
Bwana kwanza pole.
Asante bwana. Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Hiyo ndio dunia. Hiyo ndio mitihani ya dunia hii. Pole sana. Watu wengine sasa kujitia kisu ufe. Sasa wewe binadamu na ule binadamu wote mmekuwa maswahiba. Eh? Sasa kwamba yeye kapitiwa na amekiri kweli mimi nimekosa.